Okay, asanteni sana ndugu zangu wapenzi wa Bwana wabariki sana na karibuni katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama, mnaendelea vizuri kwa neema na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nilivyowaambia last week ni kwamba mchungaji yuko hapa Pastor Imani na ushuhuda wake mzuri mkubwa mpana mno ambako Mungu amemtembelea katika njia tofauti tofauti sana sana. Mungu akampeleka mbinguni akamwonyesha mambo mengi sana, na ni kupitia ushuhuda huo ndo maisha yake yakabadilika hadi jinsi unavyomuona leo. Ni mtu kabisa tofauti na yule aliyekuwa akiimba secular music na yule aliyekuwa Imani wa zamani. Kwa hiyo na ni Mungu amemleta hapa DRC, hapa Kongo kutoka Australia. Kwa hiyo naamini mlitamani sana kusikiliza ushuhuda wake kwa undani tukiwa sote wawili pamoja. Nilitamani turuke live, lakini tatizo network sio nzuri hapa kwetu Kongo siku hizi, North Kivu, South Kivu, network ni mbaya sana.
Exactly.
Kwa hiyo ni vigumu kuruka live. Kwa ndio maana imebidi tukarekodi tu, alafu tutawarushia baadaye. Kwa hiyo niko na yeye mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Most of my followers are Swahiliphone, so you will try to explain it in Swahili.
Exactly. Exactly.
I know it's somehow hard for you, but mahali utaona uwezi, you will just speak in English and I will try to translate. Another thing is that I will be asking you questions for listeners, kwa hiyo waweze kuelewa vizuri zaidi.
Exactly. Exactly.
Yeah. Na we will start from the beginning. Now, karibuni sana, karibuni sana my brothers and sisters, my dear followers, subscribers, mkasikilize ushuhuda wa Pastor Imani. Pastor, you are welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Mm.
Kama mchungaji alivyosema ni kwamba ni vizuri kuwa hapa na shukuru sana pia vile vile kwa kuwa kwenye platform hii. Nitamix kidogo Kiswahili na Kiingereza kwa sababu najua Kiswahili vizuri, lakini ugumu ni pale kwenye mambo ya Mungu.
Mm.
Nafanya maombi kwenye Kiswahili, Biblia Kiingereza.
Mm.
Nafanya maombi kwenye Kiingereza, Biblia Kiingereza, na kwa rahisi kwa kuongea Kiingereza kuliko Kiswahili.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Lakini nitajitahidi kulingana na hombi ya wafuataji wengi wanaotufuata ni Waswahili na wanahitaji Kiswahili, kwa hiyo nitajitahidi kwa Kiswahili.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Na kulingana na ushuhuda kama nilivyosema katika Kiingereza kwamba nimezaliwa kwenye kanisa ya Kikristo.
Ndio.
Baba yangu alikuwa ni mchungaji, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, hayupo tena na sisi. Alikuwa ni mchungaji wa kanisa ya Methodist Church na ya kanisa ya Kimethodisti, na nikazaliwa kwenda Sunday school kila Jumapili, na niliposhindwa kwenda nilipigwa mimi na baba mzazi.
Mm. Mm.
Yes, exactly.
Okay.
Nilivyokomaa nikidhani kwamba nimeokolewa kwa kwenda kanisani na kwa kusoma Biblia. Lakini nilikuwa sijaokolewa. Kama wengi ambao wapo katika hizi kanisa nyingi nyingi tu, wengi wanadhani kwamba wameokolewa kwa sababu wanaamini Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi na kusoma Biblia unafikiri kwamba you are saved, umeokolewa, lakini bado hujaokolewa.
Mm. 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 Umeokolewa. Hujaokolewa.
Kuokolewa sio tu kuamini Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi wako, Yesu usiyemjua, au kujua kwamba hiyo kuamini Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi wako ina maana gani.
Ndio. Mm. Mm.
So we kind of lack the identity.
Mm.
Tunapoteza, hatujui sisi ni wanani.
Uta, utambulisho wetu.
Utambulisho wetu katika roho.
Mm. Mm.
Na sisi ni watu ambao tunaenda kanisani, tunadai kwamba tumeokolewa, lakini hatujui wokovu ni nini na hatujui our spiritual identity kama watu ambao tumeokolewa.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo nilizani nimeokolewa kwa kuamini Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi, au kwa kuzaliwa na mchungaji, au kwa kuwa naenda kanisani.
Mm. Mm.
Na katika njia hiyo nikafikiri kwamba nimeokolewa. Unaokolewa, lakini mwisho wa siku unajikuta upo kwenye mziki wa dunia.
Mm.
Kama mimi ni mwimbaji, nilifanya mziki wa dunia, niliimba mziki wa dunia na nilisikiliza mziki wa dunia.
Uliimba mziki. Mm.
Na ndio kwa sababu nikasema kwamba wengi wamedhani kwamba wameokolewa, lakini hawajaokolewa.
Mhm.
Kwa sababu kwamba mtu anayeokolewa hawezi, Roho wa Mungu Hawezi kumruhusu kusikiliza mziki wa dunia, haiwezekani.
Mm. Amen. Haiwezekani.
Lakini ukienda manyumbani kwa wachungaji, ukiwatembelea, hata wachungaji wanasema kwamba hebu rudisha huo mziki, wanaambia watoto nyumbani, hebu rudilia tena.
Mm. Mm. Piga piga huo mziki tena.
Ehe, huyo ni mtu ambaye ameokolewa.
Mm.
Na katika wokovu na mafunzo ya ki Jehovah's Witness, because I've also did the Bible studies with Jehovah's Witness, nimejifunza pia Biblia na mashahidi wa Yehova kwa miaka 3.
Mm. Okay. Na mashahidi wa Yehova. Ndio.
Nikasema for 3 years, yeah.
For 3 years. Okay.
Nikamaliza vitabu tofauti tofauti ikiwemo Biblia Inafundisha Nini Hasa. It has almost 26 lessons, ina mafunzo zaidi ya 26, yote nimemaliza.
Mhm. Mm.
Na pia vile vile kuanzia Sunday school, kuanzia masomo ya kanisa la kitoto nimejifunza imani ya kanisa la Kimethodisti.
Mm. Shule la Jumapili. Okay.
Yes, na kama nilivyosema kwamba nikichelewa nilipigwa fimbo mimi na kakangu.
Mm. Kwa hiyo hilo kanisa la Kimethodisti ulikuwa unaingilia ni la wapi? La hapa Baraka au?
Utotoni tulivyokimbia vita, utotoni tulivyokimbia vita huko kote tulikuwa tunaenda tunakimbia vita Tanzania, hapa Baraka, lakini hapa Baraka nilikuwa bado mtoto sana.
Okay. Ndio. Mm. Ndio.
Yes, yeah, I was going but sina kumbu niliyokuwa nakienda kulingana na miaka ambayo niliyokuwa nayo, lakini nilikuwa naenda.
Mm. Yeah. I get it. Ndio.
Yes. Nilifunzwa Yesu kuwa Mungu Mwana katika imani ya ki Jehovah's Witness, ya mashahidi wa Yehova.
Mm. Mm. Mm.
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ni mwana wa Mungu. Katika Methodist Church, imani ya Kimethodist, Yesu pia ni mwana wa Mungu, na kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mungu Roho Mtakatifu.
Hizo ni imani ambazo nilikuwa nazo, lakini hiyo imani haiwezi kumkomaza mtu katika roho.
Amen.
Ndio hayo mafunzo hayawezi kumkomaza mtu katika roho, na ndio sababu kubwa kanisa haiendelee kwa siku ya leo, kwa sababu ya chakula wanachokula Wakristo hakina nguvu ya kumkomaza mtu katika imani.
Mm. Mm. Amen.
Tunaona differences on a social, for instance, tuna laptop, tuna phones, tunaona mabadiliko katika simu mara kwa mara, tunaona mabadiliko katika laptops mara kwa mara, kwenye magari tunaona tofauti.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Leo kuna gari hii, kesho kuna kuja new version of ile gari na new model of ile gari, lakini kwenye mambo ya Mungu hakuna maendeleo kama hayo.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani hatuna maendeleo kama hayo katika imani? Ni kwa sababu ya chakula tunachokula hakina nguvu cha kuleta mabadiliko hayo.
Mm. Mm. Hakina nguvu. Amen.
Kwa hiyo nilizani nimeokolewa, kumbe nilikuwa bado sijaokolewa.
Hujaokolewa.
Na katika uokovu hiyo, kudhani kwamba umeokolewa kwa vile chakula ni kidogo, unajikuta pia na wewe ni mwanamuziki,
Mm. Unaanza imba secular music.
unaanza kuimba na wachungaji wanakuambia endelea, ni vizuri sana, hebu jaribu, jitahidi uimbe na msanii fulani, Mungu atakubariki katika njia hiyo.
Mm. Just keep on. That hiyo ni talent yako.
Yes, of course. Hii ni talent yako ambayo mchungaji anakuambia hivyo.
Mm. Wow.
Yes, exactly.
Anakumotivate kuimba nyimbo za kiulimwengu.
Anakumotivate, yes, of course. So mambo kama hayo. And then nikasema katika ule ushuhuda wa kwanza kwenye lugha ya Kiswahili, nikasema kwamba sijaokolewa kanisani au sijaokoka kupitia mahubiri kwa mchungaji.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Nilizani nimeokoka kupitia mahubiri ya wachungaji kwa imani ya Kimethodist na Jehovah's Witness, but bado nilikuwa sijaokoka.
Mm. Ndio.
Nimealikwa katika an evening prayer.
Mm.
Nimealikwa katika maombi ya jioni ya familia tu.
Maombi ya jioni. Okay. Yeah. So hapo hivyo umeshatoka Afrika,
Nimeshatoka Afrika, niko zaidi Australia zaidi ya miaka 15.
umeshakuwa sasa Australia. Ah, zaidi ya miaka 15 tayari uko Australia.
Nipo Australia.
Okay.
Sa nikamtembelea katika njia ya biashara.
Labda wanaojua Australia ni Australia sehemu gani?
Australia, right now Australia, it's a continent.
Mm. Okay. Yeah, Australia where in which part of Australia?
Yeah, it's in Australia. I live almost everywhere in Australia.
Mm. Okay.
Nimeokoka Melbourne.
Melbourne.
Kwa city ambayo inaitwa in Melbourne. Yes.
Okay.
Yeah, Melbourne City.
Okay.
It's the second in Australia. Yes.
Okay. Sawa.
So Alivyonialika kwenye maombi ya familia jioni kama ilikuwa kawaida yake.
Na aliyekualika alikuwa Jean Pierre.
Alikuwa Jean Pierre, yes.
Akakualika kwenye maombi ya familia.
Tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja.
Okay.
Wale ambao wananijua Melbourne na huyu Jean Pierre tulikuwa tunawapa watu pesa za mkopo, alafu wanalipa kwa interest.
Okay.
Yeah. Sasa hiyo ilikuwa ni riba.
Sawa sawa. Riba.
Hiyo ilikuwa ni biashara vyangu mimi. Sasa huyu Jean Pierre ni mtu ananisaidia mimi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda kwake kuangalia biashara inaendeleaje. Kuhusu biashara, nikafikia nyumbani kwake kutoka Brisbane.
Okay.
Nilivyofikia nyumbani kwake
Au ulitoka Brisbane ukafika kwake Melbourne.
nikaenda Melbourne, nyumbani kwake.
Ndio.
Sasa alikuwa na mke wake na mtoto wake wa kwanza anaitwa Joanna, kalikuwa bado ni katoto hivi, ni dada mzima. Ni miaka 10 nayoongelea hapa. Yeah. So akanialika, nikasema hamna tatizo. Nilikuwa sina kawaida hiyo ya kuomba jioni au ya kuomba, tunaomba tu ni kanisani.
Ya kuomba. Ndio.
Na kabla siku hiyo tulivyokuwa tunaenda sehemu kuchukua pesa fulani za kazi. Yeye alikuwa anaimba kwaya na ni master choir katika kanisa.
Jean Pierre.
Alivyokuwa anatoka kwenye master choir, nikamuuliza, hivi Jean Pierre, mbinguni kuna nini? Akajibu, hivi tutaokolewa kweli, tunaenda mbinguni. Baada ya yote, usiku hiyo hiyo, mchana wa siku hiyo, baada ya yote ni nini? Akanijibu kwamba kulingana na Biblia tutakuwa tu tunavaa makanzu na kumwabudu Mungu.
Okay. Jean Pierre huyo.
Yes, akanijibu hivi. Nikamwambia sasa kuvaa tu makanzu na kumwabudu Mungu basi.
That's all.
Basi eti ndio.
Basi tu.
And I kind of lost that interest. Yes.
Ukakosa mvutio, ile interest wa kuendelea na mambo, yaani mwisho wake ni kuvaa makanzu tu na so it's not interested.
Hata wa kuendelea na mambo na kuvaa makanzu mbinguni tu na kuabudu. Nikamwambia sawa, kama ni hivyo. Jioni ndo akaniinvite sasa, akaniambia karibu kwenye maombi ya familia. Nikawa naomba, akasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, tukamshukuru Mwenyezi Mungu, akasema kwamba tuombe uongozi wa Roho Takatifu nyumbani kwake. Ilivyokuwa tunaomba uongozi wa Roho Takatifu, for the first time I got caught in the spiritual realms. Kwa mara ya kwanza nikajikuta na kama nimechukuliwa katika roho.
Umechukuliwa rohoni.
Ehe. Nilivyochukuliwa katika roho ikawaje? Nikajikuta nipo kwenye sky, Nipo mawinguni, ile ambao kwa imani changa utasema mbinguni, lakini sio mbingu.
Uko mawinguni.
Nikajikuta niko mawinguni.
Mawinguni.
Kwenye wingu hamna mtu yoyote, lakini hivyo tazama mbele nikaona kuna throne, kuna kiti cha enzi.
Kuna kiti cha enzi.
Kwenye kiti cha enzi kuna mtu anakaa, nikawa nakiendea kile kiti cha enzi.
Okay, embu niulize kidogo hapa. Wakati unatoka kwenye mwili unajikuta huko mawinguni, hukuona malaika, hukusikia sauti, hukuona chochote, hukusikia chochote, ulijikuta tu suddenly uko mawinguni.
Hamna chochote, sijasikia. Sikuona malaika, niko mawinguni.
Okay. Hakuna eti malaika alikuja na kwambia nimetumwa kuja kukuchukua?
Hamna, Sijaona malaika yoyote, sijasikia sauti yoyote.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
So nilivyojikuta niko pale, nikaona kiti cha enzi, mtu amekaa.
Ukaona kiti cha enzi mbele.
Ehe, nikakielekea kile kitu cha enzi. Nilivyokielekea ikawaje? Nacho kikawa kama vile kinanijia.
Kinakuja kwako.
Tukawa tumekutana vile na kile kiti cha enzi.
Wewe na kile kiti cha enzi.
Sasa kule kulikuwa na mtu anakaa hivi kwenye kile kiti cha enzi.
Kwenye kiti cha enzi. Ndio.
Kwenye kwenye palms, kwenye viganja vya mikono yake kulikuwa tundu mbili huku na huku.
Mikono yake, viganja vya mikono. Okay.
Zile tundu mbili kulingana hata kama kanisani wanafunza chakula kidogo ambacho hakiwezi kumsaidia mtu kukomaa, lakini ile kidogo tu ina maana yake kuliko kubaki nyumbani.
Yeah. Yes.
Ikanipa mara moja mwelekeo kwamba huyu ni Yesu, kwa sababu katika imani hilo najua kwamba ni Yesu alipigwa misumari mtini kwa sababu yako.
Okay. Alipigwa misumari. Yeah.
Nikajua kwamba huyu ni Yesu, na amekaa katika kiti cha enzi, na kwenye kichwa chake alikuwa amevaa kofia ya utukufu ambayo ilikuwa ni ya rangi ya dhahabu na vyekundu na the red dots.
This is Jesus.
Kuona mateso yanayoendelea duniani, kwa sababu ya mimi kuanzisha ule mradi wa kuwakopa watu pesa kule Ulaya ilikuwa ni kwa sababu mateso ni mengi sana.
Mateso, wanateseka sana kuzidi Afrika.
Ulaya pia watu wana mateso. Ah, bwana.
Kuzidi Afrika.
Ulaya watu wanateseka kuzidi Afrika.
Afrika hawajui stress ni nini.
Hakuna stress Afrika.
Afrika hujui stress ni nini, hujui, hujui
Okay. Yaani Ulaya watu wanateseka sana kuliko Afrika.
kuzidi Afrika.
Kivipi? Hebu tueleze kidogo hapo. Watu wanatesekaje kivipi? Mbona tunajua Ulaya ndo kuna hela, kuna chakula kiurahisi, watu wanapata kazi kiurahisi.
No, there is nothing easy there, and there is nothing easy.
Hakuna kitu rahisi.
Hakuna kitu rahisi, hakuna kitu rahisi, hakuna kitu cha bure, hakipo Ulaya, hakuna. Bora hapa Afrika unaweza kumwendea jirani ukamwombe chumvi, ukamwombe nimeishiwa na kibiliti nisaidie.
Kule hata kibiriti huwezi pewa.
Ah, haiwezekani.
Ukienda kwa jirani unaomba kibiriti hawezi kupa.
Unaweza kukaa miaka 20 na maneighbors and hujui jina zao ni nani, huwezi kujua kwa miaka 20.
My God, my Lord.
It's possible, hiyo inawezekana. Kwa hiyo kule ndo mateso yapo mengi sana.
Okay. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuliko waliko Ulaya.
Kwa umahana wa maisha ama ni nini? Ni amani, kiamani ya roho, kwa furaha na amani ya roho, bora Afrika kuliko nchi yoyote Ulaya.
Okay.
Bora Afrika kwa amani na furaha ya roho, bora Afrika kuliko Ulaya, na sioni kikuu zaidi ya amani ya roho na furaha.
Ya roho bora Afrika. Amen. Ndio.
Kwa hiyo ndio sababu nasema Ulaya, Afrika ni vizuri zaidi ya Ulaya kwa njia hiyo.
Okay. Ndio.
Yes. And even sio hilo tu, hata kwa mwelekeo ya maisha yajayo. Africans are doing better than Westerners. In which way? Kitu kikuu ambacho unaweza kufanya Marekani, Australia, Canada, in Norway ni kuchukua deni ya nyumba. For instance, unachukua deni ya nyumba, una kazi, unachukua, unajengesha nyumba. Mtu Ulaya akikwambia kwamba nimejengesha nyumba ya milioni 2, ni kweli, lakini ujue hizo pesa ni mkopo, amekopa deni.
Amekopa deni.
Ataishi maisha yake yote kulipa hiyo deni.
Kulipa hiyo deni. Wow.
Lakini hapa Afrika watu wanazitengeneza hizo nyumba kwa pesa zao wenyewe.
Wenyewe ya.
Ehe. Kwa hiyo maisha katika siku zijazo, Waafrika wana maandalizi mema ya maisha kuzidi Walaya, watu wa Ulaya.
Kuzidi watu wa Ulaya.
Ehe. So in that way because the government kwa nchi za nje zime tight things.
Okay. Ah, government zinafinya watu sana.
Yaani ukisikia kwamba analipwa 10,000 kwa wiki 2, ujue washajua kwamba huyu atafanya gharama hizi, atafanya gharama hizi.
Aha.
Kwa hiyo usishangae unapokea hizo 10,000 kwa wiki 2, alafu ukaja kujikuta zimeingia saa 6 usiku, ukaja kujikuta asubuhi wewe unaamka zimeenda zote na umebaki tena na deni, hujamaliza.
Eh, eh.
Hey, zimeenda kwenye madeni.
Zimeenda vipi sasa?
Simu kwanza ipo ina insurance, gari ina insurance, gari ya deni
Kwa hiyo zinaenda kwenye madeni zinakatwa bila idhini yako.
insurance, zinaka wewe mwenyewe unapoenda kuchukua gari wanajua kwamba siku fulani ndo watalipwa.
Okay.
Unapoenda kuchukua insurance ya nyumba, unapoenda kuchukua insurance ya gari, unapoenda kuchukua insurance ya simu yako, au iPhone 6 ikitoka, iPhone 17 ikitoka, unaenda kuchukua. 18 ikija, unaenda tena unachukua kwa deni.
Kwa hiyo wanakukata automatically.
Automatically because they know when you are getting paid. Na wewe unapolipwa wanajua na hizo pesa zinaenda hivi.
Okay.
Na mtu wa Ulaya asiponitumia pesa, hamna, siwezi kufadhaika.
Okay. Huwezi mlaumu.
Nikimwomba nina tatizo fulani, naomba unisaidie. Niambia kwamba nitakusaidia Ijumaa. Ni kweli ana ule moyo wa kunisaidia kwa sababu Ijumaa ndo anajua kwamba amelipwa. Na usishangae kwamba 10,000 imeingia halafu yote imetoweka.
Imetoka. My God.
Wewe ukafikiri kwamba amekulaghai.
Kumbe amesema ukweli ila amekatwa.
Hapana, sio hivyo. Amekatwa pesa zingine.
Okay. So kulingana na hayo matatizo ukaanza hivyo biashara vya kuwapa watu ili kutaka kuwasaidia.
Kusaidia watu. Labda ziwe zimechukuliwa, hana pesa za kula. Kwa hiyo labda atakosa ile hata akija kwangu nitampa ile 2,000, 3,000, 4,000, atalipa na interest. Hivyo. Sasa swali langu nilivyomuona nikasema kwamba nikasema huyu ni Yesu, mimi najua ni mwana wa Mungu.
Ndio. Kuko kule kule mbinguni.
Mafunzo ninayo, najua kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo yeye amenifia msalabani.
Mm.
Mimi nataka sasa niongee na baba yake, kwa sababu yeye si alisema baba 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 baba.
Mhm. Baba, baba, baba. Yeah.
Nataka sasa niongee na baba. Najua kwamba kwa huyu hamna suluhisho, lakini kwa baba kutakuwa suluhisho.
Mhm. Kuna suluhisho. Kwa hiyo ukataka kuongea na baba yake wa yule aliyekuwa kwenye kiti cha enzi, baba wa Yesu.
Ehe. Ehe.
Okay.
Jambo la pili, katika mziki nimetoa kafara ya kondoo.
Mhm. Mm. Mhm.
Baada ya kutoa kafara ya kondoo, kuna msanii wa Marekani mkubwa sana akaniita twende tufanye kazi.
Mm. Mm. Mhm.
Baada ya kwenda kufanya kazi siku 3 kabla sijaondoka Umarekani, nikapata ndoto.
Mhm. Mm.
Ndoto niliona ni kwamba natandikiwa vitenge na ufahari, lakini mwisho anapokaa yeye ananiambia kwamba usije, usije, yule anayeniita.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ehe. Sasa yule mganga amekuwa imamu wa Kiislamu aliyekuwa ananisaidia kwa nchi za Afrika, ambao nimeunganishwa na mwanamke nilikuwa napendana naye, ni mjomba yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Yule mwanamke tulikuwa tumepangilia twende naye.
Mm.
Nikamwambia mimi siendi Umarekani tena, naachana na hayo mambo kwa sababu nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi.
Mm. Mm.
Akaniambia kwamba we tumeshafikia hapa tena unakataa kwenda na umeshatoa hadi kafara ya kondoo tayari, umeshatoa mweupe na ameshakubaliwa.
Tena unakataa. Umeshatoa hadi kafara ya kondoo. Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, siendi.
Mm.
Akanizaba kofi.
Akakupiga kofi mwanamke?
Akanizaba kofi Ulaya ni kawaida, utafanya nini?
Mwanamke?
Kwa hiyo ndio hivyo, akanizaba kofi, nikamwambia ndio, lakini siendi.
Okay.
Akampigia yule mganga, yule imamu wa Kiislamu, akamwambia huyu ni hivi ni hivi, amekataa hivi hivi.
Mhm. Mm.
Akasema ngoja kidogo niangalie.
Mm.
Akaangalia, akasema kwamba katika maisha yake kuna watu watatu wanawake wanafunga maisha yake, kwa hiyo hawezi kuendelea kabla ya hawa watu hajawahua, na mimi sina nguvu ya kuwahua, ni yeye hakubali watoke na mimi nifanye kazi hii,
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yaani wewe ukubali hao wanawake watatu.
nikubali kwamba hao watu watoke maishani mwangu, ina maana wauawe.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kwa ile imani ndogo niliyokuwa nayo na upendo wa Mungu, nikasema bora nife maskini kuliko kutoa kafara ya mtu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikataka kumuuliza tena swali la pili ambalo nilitaka kumuuliza Mungu. La kwanza, unawezaje kuacha watu wateseke uwapendao?
Mhm. Mhm.
Mimi mwenye upendo zaidi yako kwa kidogo, mimi mwenye upendo mdogo kuliko wewe, kwa kidogo ninayo na wasaidia hivi.
Mm. Kuliko wewe. Mhm. Niko ninapana riba duniani.
Na wasaidia hivi. Sasa wewe
Wewe mwenye upendo mwingi
huna chochote unachokifanya, mateso yanakuwa mengi.
ufanyi chochote, watu wanaendelea kuteseka,
Unaenda Ulaya unafikiri kwamba mateso yameisha, kumbe yapo, yapo tu, yapo.
ndo yanaongezeka.
Isitoshe tena, unawezaje kukubali mtu asiye na hatia afungwe kiuchumi au afungwe kimaendeleo na watu wengine?
Mm. Mm. Mhm. Yaani ile masuala yale ya kuibiwa nyota.
Haya, yale masuala ya kuibiwa nyota yale.
Okay. Mhm.
Unaweza kubalije kwamba mimi niibiwe nyota, nyota yangu iziliwe na watu wengine ili using'ae katika maendeleo ya maisha, mziki au katika biashara hivyo?
Mm. Mhm. Mhm. Katika biashara nini nini.
Kwa sababu biashara vyenyewe hivyo vya ukopaji, mtu anaweza kuja akakope.
Ehe.
Nimekopesha hata zaidi ya watu 50, waliobaki na deni hawalipi hadi sasa ni zaidi ya watu 30.
Mhm. Eh, eh.
Umeona yaani wanachukua halipi hivyo.
My God.
So hizo ndo swali ambazo nilitaka kuuliza.
Ulikuwa nazo muulize baba, sio mwana.
Baba sio mwana. Najua suluhisho ni baba, kwa sababu mwana anamtegemea nani?
Okay.
Baba, kulingana na maandiko.
Baba. Ndio.
Nikamwambia kwamba nataka kumwona Mungu.
Oh, kwa hiyo ukamwambia ule mwenye kwa kwenye kiti cha enzi, nataka nione baba yako.
Yesu, mimi nataka nimwone Mungu.
Mungu Baba.
Akaniambia kwamba mimi ndo Mungu.
Mm.
Nikamwambia najua wewe ni Mungu mwana, mwana wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Akaniambia mimi ndo mwanzo na mwisho, zaidi yangu mimi hakuna Mungu mwingine.
Wow, wow. Mm. My God. Yule mwenye kuwa kwenye kiti cha enzi akakwambia mimi ndo mwanzo na mwisho.
Mimi ndo mwanzo na mwisho, zaidi yangu mimi hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine.
Mimi ndo Alfa na Omega. Hakuna mwingine. Mm. Vile anakwambia amekaa kwenye kiti.
Amekaa.
Mm.
Hebu tazama maisha yako yaliyopita, Kabla wewe hujazaliwa.
Mm. Akaanza kukuonyesha wewe maisha yako.
Akanionyesha kama kwenye TV vile.
Okay, unaona kama kwenye TV.
Naona kama kwenye TV. Kabla sijazaliwa, alivyomtokea babangu alivyokuwa anakaa chini ya mti wa mango.
Wahembe.
Wahembe. Akamwambia kwamba wewe utazaa mtoto na huyo mtoto utamuita jina fulani. Na huyo mtoto atanitumikia mimi katika muda fulani. Na akaniambia, ona yatakayo kuja juu yako wewe. Nikayaona yale yote ambayo Future yangu yatakayo kuja.
Ukaona future yako. Jinsi itakavyokuwa.
Ehe, nikaiona. Sasa future ilikuwa full of surprises and the promises of God. Beautiful things. Maisha ya fahari katika roho na katika mwili.
Okay.
Ehe. Alivyokuwa ananiambia utafanya hivi, utafufua watu. Wafalme wa dunia hii watatamani kugusa mkono wako. Utaponya vipofu, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Shetani akaja.
Yaani Yesu anakuambia, Ibilisi naye akaja.
Shetani Akaja. Mara ya kwanza kuona shetani unayemwongelea. Akamwambia kwamba hiyo unaoyasema haiwezekani kwa sababu huyu ni mtu wangu.
Au. Kwa hiyo Mungu akaambia Yesu anayoyasema haiwezekani.
Shetani akamwambia hayo
Shetani akamwambia Yesu, hayo unayoyasema, hizo ahadi kwa huyo mtu haiwezekani, ni mtu wangu.
kwa sababu Huyu ni mtu wangu. Akaonesha sababu za mimi kuwa mtu wake.
Okay.
Kitu cha kwanza ilikuwa masturbation.
Oh, masturbation.
Masturbation ile unacheza Na sex yako.
kupiga punyeto na sex. Yeah, tunaweza punyeto masturbation.
Ile ndio ilikuwa ya kwanza. Kitu cha pili pornography.
Kutazama pornography.
Ile kuangalia ngono, filamu za ngono.
Kuangalia movie za ngono.
Kitu cha tatu ilikuwa ni uongo.
Kudanganya.
Kudanganya.
Kwa hiyo shetani anaanza kuonyesha Mungu.
Na kitu cha nne ilikuwa ni wizi.
Okay.
Nilikuwa sijalalaga na nilikuwa sijafanya uasherati kipindi hicho.
Okay.
Miaka 10 iliyopita nilikuwa sijui na miaka 20. Miaka 21 ndio nilikuwa nayo kipindi kile. Sasa na hivyo unaona, si kwamba anasema hapana, unaona kwenye ile ile TV uliyooneshwa future yako na past yako. Yaani kila kitu ni kweli, hakuna yani masturbation. Kama nimewahi I was masturbating more than 3 times a day.
Ulikuwa na masturbate more than 3 times kwa siku?
Yes, of course, I was doing it. Yes, and pornography, I was watching it. Sometimes even missing high school. Sometimes you will just escape high school for pornography. Yes, that was my life. I was trying to show you that.
Kwa hiyo shetani akawa anaonyesha Mungu hayo.
Akaonesha, sio kusema kwamba eti anasema, wewe unajiona peke yako ulivyokuwa
Unajiona kwenye hiyo screen
peke yako, kila uongo umewahi kulaghai, kila wizi umefanya, yani unavyojichua, kila kitu anaona.
unauona pale, umeuona pale,
Kila kitu unajionea mwenyewe. Na huyo Yesu anayekuokoa anaona pale.
Wow.
Hapo nikawa sina nguvu, nikakubaliana na shetani. Nikaanguka chini.
Ukaanguka chini.
Kweli sistahili hizi ahadi nilizotajiwa.
ambazo
Yesu ndo akasimama sasa kutoka kwenye kile kiti anachokaa. Akasimama. Alivyosimama, tunaposema damu ya Yesu, unasema lakini hujui kinachopitikana katika roho.
Amen.
And there is nothing, it has power more than power, it's overpower.
Wow.
Ile damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya neno nguvu. Hakuna dawa mbele ya shetani zaidi ya ile damu ya Yesu. The Holy Spirit, Roho wa Mungu, by the experience I have, Roho wa Mungu hamshindi. Roho wa Mungu ndiyo mwenye nguvu za Mungu na mtimizaji wa neno la Mungu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinamshinda Roho wa Mungu. Your sins. Zambi zako wewe kwa shetani. Hana nguvu ya kumtoa mtu kwenye mikono ya shetani. Roho hana hizo nguvu.
Wakati una dhambi zako.
Wakati una dhambi. Roho wa Mungu hana nguvu za kumtoa mtu kutoka dhambi. Hapana. Kilicho na nguvu ya kumtoa mtu katika dhambi ni ile damu ya Yesu.
Amen.
Na usema kwamba Yesu Amesema hivi.
Brother Branham say the same. Yes, amesema Roho Mtakatifu hakufanyi kuwa Mkristo zaidi.
Hapana. Hapana.
Kwanza ili kwamba aje kwako lazima ukutaniwe huko Mkristo.
Ni kweli.
Kwa hiyo hawezi kuja eti yeye akufanye Mkristo. Anakuja kwako wewe ambaye ni Mkristo.
Hivyo.
Na ukiingiza dhambi kidogo anakimbia.
Exactly. I've never listened to any Brother Branham preaching. I never.
Okay.
Never.